Kwa nini ugonjwa huu unawatesa wakulima wengi wa kuku na kwa nini mara nyingi haufahamiki vizuri?
Ugonjwa huu unajulikana kama mycoplasmosis au mara nyingine watu huita mafua ya kuku. Ni moja ya magonjwa yanayosumbua sana ufugaji wa kuku duniani. Kwa nini ni hatari? Unasababishwa na bakteria wadogo sana waitwao Mycoplasma gallisepticum. Hawana ukuta wa seli, ndiyo maana ugonjwa huu mgumu kutibika kabisa. Mara nyingi hubaki kwenye banda kwa muda mrefu na huambukiza kuku wengine haraka. Dalili kuu: kukohoa na kukohoa damu mara chache, pua kutoa kamasi na macho kutoa maji, kuku kupumua kwa shida, kupungua uzalishaji wa mayai na kudhoofika mwili. Matibabu. Hakuna tiba ya moja kwa moja inayouondoa kabisa. Dawa kama tylosin, tetracycline au erythromycin husaidia kupunguza dalili na kuzuia maambukizi kuenea, lakini haziwezi kuondoa bakteria wote. Tahadhari na kinga. Chanjo ndiyo njia bora ya kujikinga. Usafi mkali wa banda. Safisha na nyunyizia dawa mara kwa mara. Usichanganye kuku wagonjwa na kuku wazima. Nunua vifaranga kutoka kwa vyanzo vinavyoaminika. Hitimisho: Mycoplasma si mafua ya kawaida, ni ugonjwa hatari sana unaoweza kuharibu ufugaji mzima. Kuzuia ni kinga bora kuliko kutibu.